Nisikilize, nipe amekuwa wanashindana na sauti hiyo ndani yao. Kama upo hapa, naomba weka mkono juu. Kama upo ndani yako, Mungu amekuwa akisema na wewe umtumikie, lakini umekuwa unashindana na sauti hiyo. Upo, weka mkono wako juu. Asante, asante, asante. Usishindane na Bwana. Yeye ndiye aliyekuumba, anaelewa hatima yako, yeye ana ramani ya maisha yako. Ni wakati wa kujisalimisha kwake. Haleluya. Ramasai koroboboboyaka. Ramashanto roboboboboboboria karama mama karabasai koromo moria karababoria karababa karabasa karama mama shaka karabasa karama moria karababu rabasakara robo shaka rama mose keke robo sai kara rabasaka rabashantu robo seke rabasaka ramashaka rababuriaka rabasango bobobosika rabasaika rabashaka rabaseke ikarabasantu roboboboriaka rabasanda rababuriaka rabasaka kaka rababuriaka rabashaka rababuriaka ramama rabasamba buriaka rababa rabasai koroboboboboboboriaka rabasaka ramama mama rabasaka raboboboriaka ramama robo seke roboriaka rababa karabasaka rababa rabasaka rabasaka rabashaka ramama karabasaka. Umefikia wakati wa kuyasalimisha maisha yako kwa Kristo. Weka silaha yake chini, ananyanyua mikono yake juu akijisalimisha. Yasalimisha maisha yako kwa Kristo. Salimisha ujana wako kwa Kristo. Salimisha kile ulichonacho kwa Kristo. Dhamiria kumtumikia Mungu katika maisha yako. Mungu ana mpango mkubwa na maisha yako. Ana mpango mkubwa na maisha yako. Unachojua ni kwa sehemu ndogo sana, mengi huyajui. Lakini kadri utakavyoendelea kutembea na Bwana, yeye ataendelea kukufunulia hatua kwa hatua. Unaoyafahamu ni machache sana, kuna makubwa ambayo Mungu ataendelea kuyafunua kwenye maisha yako. Jisalimishe kwake, dhamiria kumtumikia. Kongamano hili liwe ni kongamano la kihistoria katika maisha yako, kwani kongamano ambalo lilibadilisha historia ya maisha yako. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho wa Pentekoste yuko kati yetu. Raba Santo Robosa Karabashakarababu Rabasakarababu Karabasaka Karabasekeke Roboboboria Karamama. Mungu anainua watumishi wa kike na wa kiume kati yetu. Hakuna atakayezuia hatima yako. Robo shakarama moriaka Robo seke raba kanta raba shaka raba boriaka karaba shanta rama mama karaboria karaba busaka koraba boria karaba boriaka raba sakara mama karaba shaka rabobo raba shaka rababo karaba sakarama katika jina la Yesu. Raba kantorobobo. Hata hiyo kazi unaoifanya Mungu amekupa kwa muda, ni kama njia ya kukuingiza katika kinachotaka ukifanya katika maisha yako. Ni njia ya kukuingiza kwenye kile ambacho Mungu anataka ukifanya kwenye maisha yako. Mungu analo jambo kubwa kwa ajili yako. Yasalimishe maisha yako kwake. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sakarama moshekeke raba sakarama mama.
Mchana huu wa leo Baba, tunasalimisha maisha yetu kwako Baba, tunaweka silaha zetu chini Bwana. Baba, tunaweka ukuu wetu chini jemedari, tunajisalimisha kwako Bwana. Tukiwa mbele yako sisi si chochote Bwana. Uwe mkuu. Tunaweka silaha zetu chini mchana wa leo Baba, asante kwa sababu hujawahi kushindwa kwenye maisha yetu. Hakuna aliyewahi kushindana na wewe akashinda. Baba, kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa. Bila wewe tutashindwa, enda nasi. Hallelujah. Oh my God. Usitutoe kutoka hapa kama hauendi nasi. Hallelujah. Nenda nasi Bwana. Tunataka uende nasi Bwana. Usituache hapa. Tutoke hapa na uwepo wako Bwana. Oh Yesu. Tunakuita Bwana. Nenda nasi. Tuonyeshe miujiza, bila wewe tutashindwa. Enda nasi. Haleluya. Tusamehe. Wako Mungu wetu, tunashindwa, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyetu vya thamani sana. Haleluya la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya uwepo wako. Asante kwa sababu ya uaminifu wako kati yetu. Tumeona upendo wako, wewe si mwanadamu. Tumeziona fadhili zako, tumeziona rehema, tumeona msamaha wako Bwana. Asante Mungu kututembelea na kugusa maisha yetu. Asante kuitupa
Asante kugusa maisha yangu. Asante kubadilisha maisha yangu katika maisha yangu, ili ukanitumie kama nayasalimisha kwako, najisalimisha kwako, niwe matendo upendavyo kwa jina lako Yesu.
Endelea kuchukua nafasi katika maisha yangu ili ukanitumie.
Nisiwe ni kijana wa kawaida katika kizazi hiki. Karama na vipawa kwa jina la Yesu hai, katika jina la Yesu hai, ninainuka kama shujaa ili kupiga hatua kwenda katika hatima yangu, kwenda katika hatima yangu. Baba Mtakatifu, ninalikabidhi jeshi hili la vijana mikononi mwako. Hawa ni mashujaa kwa ajili yako katika kizazi hiki. Neema yako ya utumishi iko juu yao. Acha Bwana ukaendelee kuwatumia utakavyopendavyo kwa matendo makuu na kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu hai, katika jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu ninabariki maisha yao, nabariki masomo yao, kazi zao, biashara zao. Acha wakaendelee kufanikiwa wakielekea kwenye kilele cha ndoto na maono uliyokusudia kwa ajili ya maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo, shetani hataweza kulizuia jeshi hili lisisonge mbele, kwa sababu halizuiliki. Watu wako hawakuzuiwa na bahari wala hawakuzuiliwa na mto. Hakuna cha kuwazuia vijana hawa. Baba, katika jina la Yesu, shetani hana mamlaka katika maisha yao. Mitego ya kipepo usiku na mchana haina nafasi. Baba, endelea kuwapa nguvu ya kukimbia, ya kuruka kama tai kuelekea katika vilele vya maono yao. Ninawabariki mchana wa leo katika jina lako Yesu, amen. Tumpigie Bwana makofi. Haleluya. Naomba turudi kwenye viti vyetu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi nimeguswa na Mungu. Nimeguswa na Mungu. Na naamini kila mmoja kuna namna Mungu alivyokugusa. Hebu nenda kwa uwezo huo sasa. Gideon alipokutana na Mungu akamwambia aende kwa uwezo huo. Haleluya. Mungu ni mwema sana. Hebu tumpigie Mungu wetu makofi. Asante. Raba sakarama mama mama.
Mchana huu wa leo Baba, tunasalimisha maisha yetu kwako. Baba, tunaweka silaha zetu chini Bwana. Baba, tunaweka ukuu wetu chini jemedari. Tunajisalimisha kwako Bwana. Tukiwa mbele yako sisi si chochote Bwana. Uwe mkuu. Tunaweka silaha zetu chini mchana wa leo. Baba, asante kwa sababu hujawahi kushindwa kwenye maisha yetu. Hakuna aliyewahi kushindana na wewe akashinda. Baba, ndivyo ulivyojidhihirisha kwetu kwamba wewe ni Baba na sisi hatuwezi kushindana na wewe. Sisi hatuwezi kabisa kushindana na wewe. Unaona hata yale yaliyojificha kwenye mioyo yetu. Mbona umesema siri za mioyo yetu? Mbona umesema juu ya kiburi chetu? Mbona umesema juu ya hofu zetu? Mungu, umeshika hatamu asubuhi ya leo. Umejionyesha ya kwamba wewe ni mkuu. Umejionyesha ya kwamba wewe ni mwenye nguvu. Umejionyesha ya kwamba haufichwi na jambo lolote. Umejionyesha asubuhi hii. Hawa. Asante kwa mabinti zetu wazuri. Asante kwa mtembeleo huu Bwana. Asante kila mmoja aliyekuwa nyumbani. Baba, umesema nasi. Bwana, umetuhudumia. Wengine wameinamisha vichwa vyao chini, wengine wameinua mikono yao mbinguni. Bwana, wanasalenda. Bila nguvu zako tunashindwa. Ndio maana kila wakati tunashikwa na roho ya hofu, tunashikwa na roho ya woga. Bwana Mungu wa majeshi, ni wakati wa Mbele kwa sababu ya hofu na uoga katika maisha yetu, kwa sababu ya hofu na mashaka ndani yetu, tumewachukia watu wengine, tumedhani kila linalofanya kwenye maisha yetu ni baya, tumefikiria kwamba hawatutakii mema. Baba, kwa sababu ya hofu inayofanya kazi ndani yetu, kila walilolisema hata likiwa jema kwetu lilionekana baya, kwa sababu ya hofu inayotawala mioyo. Baba, asante kutufungua kwenye kifungo hiki. Asante kwa nguvu zako Baba, ninakushukuru Yesu Kristo, Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, tunakutukuza Baba, tunakuinua Baba, tunakupa utukufu Baba, tunakupa heshima katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante, utukufu ni wako, sifa ni zako. Ndio maana watoto wako wanakupigia makofi haya, ndio maana vijana wanakushangilia kwa makofi.